So guys, we are back on street and of course mimi ni Walter Wanyes aka The Cloth, vile mnajua, na hapa hivi niko na Apostle Songa Songa mwenyewe Kennedy Songa Songa. It has been a while, imekuwa long sana since tufanye interview, na leo nimemtafuta ili tubonge hapa hivi.
Kabisa ba. Hey. Hey.
Kennedy, mambo vipi bro?
Ah, niko poa ndugu yangu.
Uko salama?
Kabisa.
Long time
Niko ba.
since umekuwa appointed kama chief wa bunge la Jacaranda.
Chief Whip. Kazi ni mingi.
Umeenda kabisa.
Kazi ni mingi. Kazi ni mingi kwa hii bunge.
Tulipiga interview ya last lini bro?
Hii bwana, I cannot remember bwana.
It has been long bro.
Kabisa.
It has been long but tunashukuru, si ndio?
Kabisa. Nashukuru Mungu.
So Songa Songa, wewe tuambie umekuwa wapi bro? Umenona hadi vipi?
Ah, corona bwana, corona ni Mungu baba. Hii ni Mungu tu.
Kama unalishwa vizuri bro na mama.
Ah, yeah.
Unalishwa vizuri na mama vipi?
Ah, bwana, acha mambo mingi bwana.
Unalishwa vizuri?
Ah, acha mambo mingi bwana. Acha bwana.
Unalishwa vizuri.
Ah, acha mambo mingi bwana. Acha hii 2026 nimeshukuru Mungu ba. Naendanga mambo ya siasa, mara niko Kisumu, mara niko Nakuru, mara niko Busia, mara niko Nairobi, mara niko Coast, niko bahari huko bwana.
Mara uko Coast, mara uko Kakamega, Vihiga, unatembea.
Vihiga natembea. Hey, niko poa, niko poa.
Otherwise umekuwa poa. Tumeona unachapa shughuli bro.
Shughuli ni hivyo juu ya shughuli.
Naona pale unaenda pale na kuna sasa kuna Sifuna bwana.
Sifuna Babu Owino na Orengo mwenyewe coach. Yeye ni Jose Mourinho party leader.
Coach. Yeye ndio coach.
Coach Jose Mourinho, wewe Orengo James.
Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
Si Pep Guardiola.
Ah, si Pep Guardiola, ni Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
Orengo mwenyewe party leader.
Tuingie kwa mada.
Sawa ni kabisa.
Direct. Tumeona of course, tumeona wewe umekuwa ukisupport baby sana Dem wa Facebook. Na ametupatia pale surprise nyingine kubwa sana. Wewe unajua surprise ni gani?
Surprise ni moja tu.
Gani?
Ni moja bwana.
Gani?
Baby anataka kuleta mtu.
Mtu ama watu?
Watu, wala sana watu. Baby analeta watu.
Hiyo ndio surprise kubwa pale.
Kabisa kwanza hiyo ndio kitu ya maana sana kwa hii dunia kabisa.
Kuleta
Beta ukose kila kitu, ukose pesa, ukose gari, ukose kila kitu, lakini Mungu akupee watoto ama mtoto.
So una congratulate nani? Baby.
Kwanza let me congratulate baby wa baby, rafiki yako Kennedy Songa Songa bado wako. Hata kama nimepotelea sana kwa siasa, but mimi nakufuatilia sana. Sana. Sasa alisema pale anataka kuleta twins. Analeta twins mbele ya wanawake.
Pale alireveal another twins.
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 Wangapi?
Wawili.
Anaweza hata tatu.
Si tatu, alisema wawili.
Bwana, baby si Mungu anaweza hata ngapi? Tatu.
Alisema wawili
Lakini iko sawa, wawili pia iko sawa kabisa. Kabisa mimi nimeshukuru Mungu bwana. Kama baby anaweza beba. Ndugu yangu, nimeona sahi mpaka sahi amenona bwana, anatembea tu hivi. Namwangalia tu, mimi namwambia tu kile sasa, ndio rafiki yangu ba. Bibi yako sawa na Mungu anamsaidia na twins. Sasa nataka kumwambia Obinna. Obinna, unaona hizi mawe imeandikwa kwa Biblia, zile mawe watu wa mijengo mafundi waliacha, ni ile mawe ilijenga kona. Sasa una bahati.
Bahati.
Bahati ni hiyo.
Bahati ilienda kabisa.
Bahati ilienda kabisa. Lakini baby bado atakumbuka nyuma bwana. Wale watu tuko hapa bwana. Sisi ni masemeji.
So Obinna ange muhold tu sahi angekuwa na celebrate.
Mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana. Sasa Obinna na kwa na ndugu yangu. Lakini baba bebu kanyaga kanyaga tu hapo hapo mama. Hapo hapo kanyaga tu hapo. Usistuke na usiangalie nyuma. Kanyaga tu hapo hapo hapo. Utuletea profesa. Umejua hizo ni twins. Analeta profesa na engineer.
Si comedian wako
Na si comedian, sasa baby ni comedian, sisi analeta engineer na analeta profesa.
Engineer au professor?
Analeta siku mbili.
Engineer nani?
Analeta engineer na profesa.
Engineer Sudi. Engineer
I see engineer Sudi. Engineer Sudi gani bwana? Bibi hizi sasa Sudi.
Engineer nani?
Analeta engineer Raila Amolo Odinga. Hey, engineer Raila Amolo Odinga. Hey, analeta engineer Raila Amolo Odinga na profesa Wangari Maathai. Hey, nimeshampea jina. Hey, nimepea jina.
Ushampatia jina?
Nimepea jina. Kama kitu sasa nimetoa jina.
Engineer Raila Amolo Odinga.
Engineer Raila Amolo Odinga na Profesa Wangari Maathai.
Maathai.
Hivyo.
Hivyo tu.
Hivyo nimetopea jina, bibi nimeshatoa jina.
Ushapewa jina.
Nimepatia watoto jina. Ni Engineer Raila Amolo Odinga.
Ama mafans wanataka maybe uliza mafans. Au maybe hao pengine
Mtu atakuja na jina zingine mbaya mbaya, jina za wachawi bwana. Mimi nimetoa jina kama Dayad. Engineer Raila Amolo Odinga na Profesa Wangari Ama unapinga?
Odinga. Maathai. Tosha.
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 Hiyo close.
Hiyo close.
Dusted.
Na mimi mwenyewe nimepromise. Kama ile siku baby analeta engineer na professor, mimi sijui nitapewa baby nini. Mimi nitampeka kitu sawa sawa sawa. Linda wananchi. Mimi hapo sasa nitaingia hapo. Nipee baby kitu. Siwezi sema wale wakora wanaweza kuniua kabla nitoe hiyo kitu.
Lakini wewe ushapeana majina.
Mimi nimeshapeana jina. Jina ni Profesa Wangari Maathai na Engineer Raila Amolo Odinga. Hata kwa Biblia ukisoma, unaona? Yesu, kuna prophet kwa Biblia alipromise Mary atazaa na huyo mtoto atapewa jina alikuwa na ataitwa Yesu. Hata mimi mwenyewe nimefanya hiyo kitu.
Umefanya research.
Research, nika search majina nikasema baby kijana ni Engineer Raila Amolo Odinga na msichana ni Wangari Maathai professor.
Wangari Maathai. Professor.
Professor. Yeye abaki yeye ni comedian.
Lakini watu wanauliza, who is the dad?
Who is the dad? Bwana, mama baby anajua bwana. Wewe unataka kunipiga na wengine?
Watu wanauliza baba mtoto ni nani? Baba watoto ni nani?
Na wataona baba mtoto akiletwa wataona baba mtoto. Hata mimi naweza kuwa baba watoi.
Ai.
Kwani mimi si mwanaume? Hata mimi naweza kuwa tu hapo.
Si kimi kimi.
Ai, Kimi Kimi gani? Kimi Kimi alifukuza, Kimi Kimi alishindwa na kazi. Kwanza Kimi Kimi hawezi ongea hapa, yeye alishindwa na kazi. Baby alikubali. Na ule Kimi Kimi sura yake bwana kafupi. Yaani lakini Kimi Kimi pia yani watu walipoteza bahati. Bwana, wote wamefanya vizuri.
Kwanza
Oga Obinna, Kimi Kimi, kwanza Kimi Kimi. Kimi Kimi hii ni sasa ingekuwa yake. Ingekuwa Kimbi Kimbi saa hii. Lakini Kimi Kimi yeye kabla chunge nini, yeye anaenda maandamano. Akaachwa.
Alishindwa kufanya kazi kabisa.
Alishindwa kufanya kazi mpaka bibi alimwambia kazi ilimshinda. Hata mpaka ya mwanaume ilimshinda.
Alright, maybe tukimalizia hiyo mwana ya baby bla bla, tumeona pale Wakamba na Oria vita imekuwa ngumu sana. Maybe one minute about your issue ya Waria na Wakamba.
Oria, si tafadhali. Oria, they must respect Wakamba. Hiyo si tafadhali. Walter, hiyo tafadhali. We cannot discuss Oria. Lakini they must respect Wakamba bwana. Bwana, Wakamba, Oria must respect. Umejua Wakamba, those are Bantus. Hey. Those are Bantus. Unaona? Those are Bantus. Hata ukisoma Eastern government, Wakamba walikuwa kwa long distance trade.
Cushite.
Wao ni Oh, hao ni Cushites huko.
Somali ni Cushite.
The main economic activity ni pastoralist. Unaona?
Watu Wakamba
Watu Wakamba, those are Bantu ni farming. So those are cultivators.
Cultivators.
Cultivators, long distance trade.
Long distance Traders.
Along the coast hiyo traders. Along the coast.
Side ya huko
Sasa the coast wanatembea mguu wakienda huko. Sasa Wakamba tunatambua Wakamba hapa Kenya. Unaona Oria wamekuja sana. Wamekuja sana. Oria kwanza hao ni wako na roho mbaya. Wewe umeshaona Jaluo na Oria? Umeshaona wapi? Na Jaluo na Mkamba?
Hawako wengi.
Kuna intermarriage between Ukamba na Kikuyu.
Na Kikuyu.
Kuna Kamba na Luo. Kuna Kambas na Waluhya. Lakini hakuna intermarriage between Oria na Jaluo, Oria na Mluhya, Oria na Mkikuyu. Hapana.
Sasa wengine wana intermarry lakini
Bwana, jaribu. Wewe mwenyewe Walter, sikudanganyi. Enda utangaze msichana Oria hapa sisi kama watakupiga. Enda ujaribu tu hapo.
Unapigwa.
Ndugu yangu, utatandikwa. Hao wanaume watakutandika.
Mbaya kabisa.
Hakuna yani wanataka tu wao peke yao. Na nataka kumwambia Oria. Hii kitu siku moja wajaribu Wajaluo. Siku moja wajaribu hiyo ujinga hiyo. Wajaribu hiyo ujinga.
Kwa mbaya.
Wajaribu tu Jaluo. Mawe watakula, wataona mawe wengine hawajawahi ona. Wajaribu Mluhya ama Jaluo. Umejua Oria wamekuja sana. Sana.
Kalonzo Musyoka amesimama na Wajaka kabisa.
Ah, kabisa. Ah, huyo ndume. Ndume. Huyo ni ndume. Kama sisi Sifuna ni Kalonzo Musyoka. Kwani kuna mtu unajua? Because wale wamebaki ni one term. Unajua ni one term is real. Ruto ni one term. Ruto ni one term ndugu yangu, hata yeye mwenyewe anajua yeye ni one term. Kwani hajui? Wewe ukienda kukufa juu ya sasa hii. Sasa for example. Umejua mtu akikufa anajua.
Anajua kabisa.
Mzee wa kitambo kama alikuwa anaenda kukufa anajua tu, anasema hii shamba wacha nipewe uma, hii ng'ombe ni Onyango. Hata mtu anajua tu yeye ni one time anaenda ndugu yangu. Wewe huyu ameshakubali.
Na akirudi
anarudi yao. Na on which way?
Vote.
Vote anapata wapi? Ya nani? Utampea? Kama wewe mwenyewe utampea, watu sasa atarudi. Na sasa wewe vote moja utampea. Ruto atapata kura wapi ndugu yangu?
Apati.
Wewe mwenyewe wewe unatembeanga, Ruto atapata kura wapi ba?
Ah, si ameshika.
Ameshika wapi? Block gani?
Block.
Bwana, kura si ndoto. Kura si ndoto.
Central block.
Central wapi?
Coast block.
Ndugu yangu wewe tembeanga na mimi nijue Ruto ni one time bwana. Wewe unatembeanga wapi?
Natembeanga na Huko ndani ndani huko.
wapi? Ruto amebaki na Mosi wana wa rafiki yangu. Ndiye amebaki naye. Na mjukuu na Gladys Wanga na Oburu.
Ah.
Eh. Hata Oburu ni 50-50. Oburu ni 50-50. Wanakula tu pesa. Bado Ruto anaenda nyumbani baba.
Wacha tumalizie maneno. So guys, tumekuwa na Songa Songa bado tunaenda pale kwa bunge kidogo ili tu pia tuongee maneno mengi pale kwa bunge. Bunge already imeanza, au sio? Jambo lako la mwisho ni gani?
Aya, nasema hivi, mafans wangu wote, mimi niko sawa, Mungu amenijalia na naenda nyumbani. Niko na matanga. Nilipoteza sisi wangu. Naenda nyumbani, sisi wangu atamaliza safari yake ya mwisho hii dunia. Siku ya burial itakuwa tarehe 6 on Wednesday. Sasa nitaenda nyumbani Monday ama Sunday. Naenda nyumbani. Ule mtu anaweza kunisupport, namba yangu ni 01 10 31 12 73. 01 10 31 12 73. Jina yangu ni Kidi Songa Songa. Hiyo ni mtu anataka kuni support. Because kifo nika ilasema bana. Hata mimi najua one day one time but umejua hapo inakuanga na gharama kubwa sana. But ule mtu anaweza kunisupport, but in all naombea mafans wangu wakwe na Labor Day. Ini inaitwa Labor what?
Labor Day.
Labor Day. Labor Day njema.
Leo already
Leo hata sasa kama inaisha leo, but I wish all of them good day na Labor Day poa. Ala mpaka zile siku tutaonana tena. Ama ni aje huo?
Kabisa, nimeshukuru sana Songa Songa. Ngoja sasa tumalize.
Na hata wewe umenona.
Tuingie pale. Ah, nimenona. Ah, so guys, checking out your next episode. Bye for now.